Jitahidi uwe na muda wa kuombea lango lako la uchumi. Kila mmoja analo lango lake la uchumi. Unalo lango la kuingizia uchumi na lango la kutolea uchumi. Ikiwa ufanye maombi kwa ajili ya kuombea malango haya mawili, unaweza ukajikuta unafanya kazi kubwa, huoni matokeo. Unaweza ukajikuta unaingiza pesa, lakini mlango wa kutolea ni mkubwa kuliko kile unachokiingiza. Na kuna mwingine kuingiza pesa ni kazi, na hata ikiingia ni rahisi pia kutoka. Maombi ni dawa. Maombi ni nguvu. Maombi ni moto. Jitahidi sana kuomba kwa ajili ya malango ya uchumi. Nataka nikwambie, katika ulimwengu wa roho, fedha au uchumi una nguvu kiroho. Na ndio maana kama mtu ukipata pesa ukawa huna nguvu ya kiroho, pesa itakuamuru ufanye nini, uende wapi, uwe wapi. Kuna mwingine ukipata pesa kiwango kikubwa unachanganyikiwa. Unaweza kujikuta unafanya vitu ambavyo hukukusudia kufanya. Tunaona watu hata kwenye familia, akipata pesa anaanza kuwa na tabia za ajabu. Mwingine anaanza kufanya vitu ambavyo hakuwa navyo mwanzo, kwa sababu pesa ina nguvu ya kiroho. Ukikosa nguvu ya kiroho ya kuiongoza ile pesa, pesa itakuongoza kwa ile nguvu iliyokuwa nayo. Jitahidi sana kuombea malango yako ya uchumi, lakini pia jitahidi sana kuomba Mungu akupe utulivu kiuchumi. Mungu akupe utulivu wa kiuchumi. Ombea kile kinachoingia. Ombea malango ya kutolea. Vunja kila roho ya uharibifu ambayo inaweza kufanya uwe ni mtu wa kuingiza alafu kutoa kwa vitu ambavyo havina maana. Kuna wakati unakuta unahangaika kupata pesa, unahangaika sana, unatumia nguvu kubwa, lakini yanatokea magonjwa, madeni, yanatokea magomvi, kinatokea hiki, kinatokea kile. Unakuta pesa yote imeisha, hakuna hata cha maana ulichokifanyia. Manake lazima uwe na muda wa kuomba kwa ajili ya lango lako la uchumi. Kiimani, mikono inasimama kama lango la uchumi, yani mikono yako, kwa sababu ndio inayopokea na ndio inayotoa. Kwa kiimani, mikono yako ni lango la uchumi, ni lango ambalo linawakilisha uchumi. Na ndio maana Mungu anasema atabariki kazi ya mikono yako. Maana ya kubarikiwa mikono maana yake ni kufanya kila unachokifanya basi kiweze kuwa na matokeo mazuri. Nami nakuombea siku ya leo katika maombi haya, ukaone badiliko katika uchumi wako, kwa maana ya kupokea na kutoa. Mungu akusaidie na Mungu akupe neema, kwa sababu fedha na mali na utajiri hutoka kwake. Mtunga Mithali alisema kwenye Mithali sura ya 8 mstari wa 18, utajiri na heshima ziko kwako, naam utajiri udumuo na haki pia. Kuna utajiri ambao watu wanaupata udumu, lakini utajiri unaotokana na Mungu kwa maombi unadumu. Chochote unachokipata kwa Mungu kwa maombi kinadumu. Nami nakuombea Mungu akusaidie, Mungu akutetee. Kitabu cha Isaya sura 45 mstari wa 3. Oh my God, kinanipaga nguvu sana. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana. Oh my God, nasikia nguvu ya ajabu sana. Kumbe Bwana anaweza kutupa hazina za gizani. Kumbe kuna hazina zetu, kuna watu ambao wana utajiri wetu lakini wamefichwa tuwaoni. Kuna mahali ambapo inabidi upige hatua lakini pamefichwa upaoni. Kuna vitu ambavyo inabidi uvipate vimefichwa uvioni. Bwana akayafungue macho yako, Bwana akaifungue mikono yako ikapokee, na ikipokea vitu vikaende kama vile ambavyo umekusudia katika jina kuu la Yesu Kristo. Ukaone mkono wa Bwana maishani mwako, ukaone neema na fadhili za Bwana maishani mwako, ukaone badiliko la kimungu katika maisha yako kwa jina kuu la Yesu Kristo. Nataka niombe na wewe kwa ajili ya uchumi. Nataka niombe na wewe kwa ajili ya lango la uchumi, lango la kuingizia uchumi na lango la kutolea uchumi. Na kama utakuwa una kiasi chochote cha pesa mkononi mwako, naomba ukamate katika mkono wako wa kulia, alafu mkono wa kushoto unaweza ukaufungua. Shika kiasi chochote kama uko nacho jirani. Itakuwa ina nguvu sana katika kukomboa lango la uchumi. Itakuwa ina nguvu sana. Kiasi kimoja weka kwenye mkono wako, alafu funga. Mkono mwingine ambao ni wa kushoto ufungue. Mkono wa kuume, yani mkono wa kulia, kamata chochote. Lengo ni kukamata uchumi sasa. Alafu mkono mwingine fungua. Lengo ni kupokea uchumi.
Na utaenda kuona Mungu akitenda mambo ya ajabu. Kuna wengine mtaenda kuona mikono inatetemeka. Wengine mtaenda kuona miguu kama kuna kamba zilikuwa zimekamata zinaachia na miguu inaanza kucheza. Wengine mtasikia viganja vinawaka moto. Maana yake Mungu anaenda kufungua malango ya uchumi. Kuna watu mmefungiwa, mngeweza kuwa mbali kimaisha, mngeweza kuwa mbali katika maendeleo, lakini adui amefunga na ujijui, unagundua tu kwamba siko sawa, sikamati uchumi kama mwanzo, lakini uoni njia, uoni mpenyo. Kuna watu sahihi katika maisha yako walikuwa wamepotea, utaenda kuwaona. Kuna watu ambao ungeweza kusimama nao kibiashara, utaenda kuwaona. Kuna watu ambao katika kazi wangeweza kukushika mkono, utaenda kuwaona. Na kuna mahali ambapo ulikuwa upandi cheo, utaenda kupanda. Kuna mahali ulikuwa huwezi kuona faida, utaenda kuona faida. Kama kuna mtu anachezea uchumi wako, utaenda kuona nguvu ya Mungu ikifungua, utaenda kuona nguvu ya Mungu ikitenda. Baba, katika jina la Yesu, naomba sasa na mtu huyu ambaye ameungana nami katika maombi, ameiunganisha imani yake pamoja nami. Naamini kwako Mungu kuna ufungulivu. Naamini kwako Mungu kuna uponyaji. Naamini kwako Mungu kuna utoshelevu. Umesema utatupa hazina za gizani. Neno lako linasema kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati ile sura 28 ya kwamba tukisikia sauti yako Bwana Mungu wetu kwa bidii na kuyatenda yale yote utuagizayo hivi leo, ndipo utaachilia baraka katika maisha yetu, hata pasiwepo mahali pa kutoshea. Nami nakusii Mungu kwa neema yako, nakusii Mungu kwa ukuu wako, nakusii Mungu kwa nguvu zako. Nenda sasa katende jambo jipya juu ya uchumi wa mtu huyu, juu ya uchumi wa mtu huyu. Nami naenda kila kinyume na malango ya giza ambayo yanaharibu uchumi wako, kila lango ambalo adui analitumia kupeperusha uchumi, kupeperusha haki yako, napiga kwa jina la Yesu. Ewe pepo uliyekamata mikono, ewe nguvu za giza uliyechukua nyota ya mtu huyu na kuapisha, toka, achia uchumi wa mtu huyu, achia mikono yake, achia mikono yake, achia mikono yake, achia mikono yake. Mikono yake ni uchumi wake, mikono yake ni kazi yake, mikono yake ni heshima yake. Nami napiga hizo madhabahu zikuachie kuanzia sasa. Kila malango ya uharibifu, roho za alai, roho za hasara, roho za kurudi nyuma zikuachie katika jina la Yesu Kristo. Malango ya giza Mungu ayashughulikie kwa jina la Yesu. Roho za giza, kila anayefanya vita na wewe, Mungu afanye vita na yeye katika majira haya kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote yule aliyesimama kinyume na wewe ili kuficha nyota yako, kuficha kibali chako, kuficha heshima yako, Bwana wa heshima akakuheshimishe kwa jina la Yesu. Kila nguvu za giza ambazo zimekukamata, haijalishi ni wapi, kama ni kwenye makaburi wamekamatia heshima yako, kama ni miguu yako zikachukuliwa nyayo za miguu kwamba usipige hatua, usimiliki chochote. Kama unaota ndoto, vidole vyako, mikono yako imeibiwa, mwingine viatu vimeibiwa, nasema leo kwa jina la Yesu Kristo, hizo madhabahu zinaenda kukatika. Achia uchumi wa mtu huyu, achia lango la kupokea, achia lango la kutolea kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho za giza ambazo zinazuia watu kwako, zinazozuia watu muhimu katika maisha yako, naona nguvu ya Bwana ikipasua miamba, naona nguvu ya Bwana ikipasua madhabahu. Uliyefunikwa kwenye makaburi, na achilia nguvu ya Mungu sasa. Uliyekamatwa na roho ya nyoka, na ikamata hiyo roho, na ipiga kwenye mikono, na ipiga kwenye miguu, na kamata hiyo mikono ifunguliwe sasa. Iko nguvu inatembea kwenye mikono yako, hiyo mikono yako inafunguliwa, hiyo mikono yako inafunguliwa, hiyo mikono yako inafunguliwa. Reketepe ramasayadariada, kwa jina la Yesu Kristo. Ewe uliyekamata mikono, uliyekamata uchumi, achia sasa na kuapisha risika, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu. Navunja madhabahu, navunja madhabahu, navunja madhabahu, navunja madhabahu, navunja madhabahu. Lango la uchumi la kupokea lifunguke sasa. Watu muhimu katika maisha yako wafunguliwe sasa, wafunguliwe sasa. Nasema njoo kiuchumi, nafungua mipenyo yako, nafungua mipenyo yako, ifunguke sasa, ifunguke sasa, ifunguke sasa, ifunguke sasa. Roho ya laana, roho ya giza, roho ya kupoteza, roho ya kurudi nyuma ikuachie kwa jina la Yesu. Navunja roho ya mauti katika uchumi, navunja roho ya kufilisika, navunja roho ya kurudi nyuma. Ewe pepo unayezuia biashara, unayezuia kazi, unayezuia mahali hapo, na kuapisha, toka kwa jina la Yesu. Kila ulichokamata, kila chochote ulichokamata ambacho ulikificha leo kinafukuliwa. Biblia inasema kwamba kila kilicholiwa na madumadu na nzige na palale na tunutu leo kinarejeshwa. Nami natangaza Bwana karejesha uchumi wako, Bwana karejesha haki yako iliyokamatwa na adui, ifunguke sasa kwa jina la Yesu. Naombea lango la kutolea, naombea lango la kutolea. Kila pesa utakapoikamata, Mungu akupe nguvu.
Nguvu ya kuitawala. Mungu akupe nguvu ya kuimiliki. Neno la Bwana nasema Bwana ametupa nguvu ya kutawala vyote vilivyomo duniani. Leo nasema kwa jina la Yesu, kila roho ya kutawaliwa na uchumi, roho ya kutawaliwa na fedha, na ikataa kwako sasa na kufungua kwenye hizo madhabahu. Pokea kibali, nyota yako ikang'ae, kibali chako kikang'ae. Kila aliyezuia akakamatwe kwa moto, akashughulikiwe sasa katika jina la Yesu Kristo. Nenda kapande kiuchumi, nenda kainuliwa kwa nguvu ya ajabu. Pokea nguvu ya Bwana, pokea kibali cha Bwana, nenda kang'ae kwa jina la Yesu. Yeyote aliyekamata uchumi wako, natuma nguvu ya Bwana ikamfanya kaachie sasa. Mwingine kuna mtu unamdai, mwingine uliahidiwa lakini umezuiliwa, natuma nguvu ya Bwana. Haijalishi ni wapi, haijalishi mahali gani, huko huko waliko wataenda kukuachia, wataenda kukutafuta kwa jina kuu la Yesu Kristo. Natangaza kibali cha Bwana. Pokea neema, mikono inafunguliwa, hatua zako zinafunguliwa, heshima yako inafunguliwa, kibali chako kinafunguliwa. Nenda kasonge mbele, nenda kamuone Bwana kwa jina kuu la Yesu Kristo. Natangaza ushindi katika ulimwengu wa roho. Wewe ni mshindi, wewe ni mshindi, wewe ni mshindi, wewe ni mshindi. Inuka tena kwa jina la Yesu. Panda katika kila ambalo lilikuwa limekushusha, ukapande na kurudisha tena na kurudisha tena mahali pako pa heshima na kupandisha. Kama kuna mtu ulikuwa anafanya kazi mahali haupandi cheo, kila vizuizi na vikata na tabiri na kutamka, ukapande, ukapande, ukatafutwe, ukatafutwe katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa kutoka Dar es Salaam, Tanzania, Mbezi Maramba Mawili. Unatamani uendelee kuwasiliana nami kwa njia mbalimbali za kimitandao. Basi njia ya kwanza ni njia ya WhatsApp. Unaweza kuwasiliana nami kwa njia ya WhatsApp kwa namba inaonekana kwenye skrini yako. Namba hiyo ya WhatsApp unaweza kuwasiliana nami. Njia ya pili ni njia ya TikTok. Wasiliana nami kwa njia ya TikTok kwa kuangalia video ambazo nazitoa kila siku, na usisahau kufollow ili uwe wa kwanza kupokea huduma za kiroho. Njia ya tatu ni njia ya YouTube channel, andika Maombi ni Dawa au Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe ikiwa umebarikiwa na huduma hii. Yarudia maombi haya, utaenda kuona mkono wa Bwana ukifanya njia katika maisha yako. Nipe ushuhuda nini Mungu ametenda. Mungu akubariki.